John Bocco amecheza kwa kipindi gani katika msimu uliopita?
Mm.
Ligi imeanza John Bocco kwa muda mrefu, nafikiri kama sio katikati basi ligi alikuwa majeruhi muda mrefu tu mpaka anarudi. Bocco performance zake zimeanza kuwa za hatari, nafikiri mwishoni mwa msimu kaanza kufunga back to back back to back, lakini hii ni tuzo kwa msimu mzima na Chama amecheza kwa msimu mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Kasoro nyakati alizopata matatizo.
Mm.
Yes, alipopata tu matatizo, kitu ambacho pia narudia pale pale, matatizo kama hayo na injury, na injury huwezi kucontrol wewe, anaye control yuko huko maanani, yeye ndo anaweza, huwezi kucontrol, yani limetokea tu hilo, lakini as long alikuwa uwanjani Chama performance zake ulikuwa unaangalia kusema yule ndo difference, yule ndo analeta tofauti uwanjani, jinsi gani alivyokuwa anaifanya Simba kama mshale wa saa unatiki, kila kitu kinapitia kwake, na hata uwanjani.
Hayaepukiki. Yes, of course.
Hebu niambie ni timu gani katika hii ligi ambayo ilikuwa itamani kuwa na Chama?
Mm.
Yaani mchezaji ambaye anaingia katika kikosi chote alafu anaweza kuwapeleka kwenye next level. Kwa hiyo wanaojiuliza hicho
Hivi Ambangile, kwa mfano nikikuuliza katika hoja ya uwiano wa michezo, Chama amecheza michezo 28 Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita na kutoa asisti 15 na kufunga magoli 8. Bocco amecheza eh,
Kwa ujumla 23.
subiri Bocco.
Bocco amecheza michezo 23 akifunga magoli 16 na kutoa asisti mbili.
Ingemka-
Je, kwa mfano Bocco naye angecheza michezo sawa na Chama?
Ah, wamepishana
Ngoja
M- m- eh,
kidogo.
ngoja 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 nimjibu tu kitu rahisi.
eh, eh, na- eh, ndi- Ndio maanake nimeenda kwenye uwiano wa namba hapo, ndio.
Ngoja ni- ngoja nikujibu kitu rahisi. Kama unajisikiliza vizuri, unamfananisha mshambuliaji na kiungo. Umeona? Unamfananisha mshambuliaji na kiungo, unajua. Yaani kwenye magoli yani. Yaani magoli unamfananisha mshambuliaji na kiungo. Na wakati mshambuliaji kazi yake kubwa ni kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo yani ipo siku hapa tutamfananisha magoli Lewandowski na Kevin De Bruyne.